Nashukuru kuwepo hapa. Ninaweza kusema kwamba nimepata nafasi ya kipekee na namshukuru Mungu kwa kuamka vyema. Nashukuru timu yangu, lakini pia nashukuru uongozi mzima wa hospitali ya Mwananyamala kwa kuruhusu ombi langu la kuja kuwaona wagonjwa, kuja kutoa kidogo ambacho niko nacho, lakini pia niwashukuru waandishi wa habari wote kutokea sehemu tofauti tofauti kwa kuweza kufika eneo hili. Nashukuru sana. Dhumuni la mimi kuja hapa ni kuweza kutoa kile kidogo ambacho niko nacho nilichoweza kukipata ndani ya mwaka 2018, nikimaanisha kuanzia Januari mpaka Disemba. Sina kikubwa ama hakikuwa kikubwa cha kusema labda ningeweza kutembea sehemu nyingi, lakini ni kidogo ambacho kimepelekea kufika hapa wodi ya wagonjwa, watoto pamoja na wazazi wao, kuweza kuwapatia kidogo ambacho nicho nacho. Dhumuni ni kuanza mwaka kwa uvizuri, nikiwa na maana kwamba huenda wengi wetu tumeweza kupata nafasi ya kuona mwaka mpya tukiwa nje, lakini kuna wale ambao hawakupata nafasi ya kuona mwaka mpya wakiwa majumbani kwao, wakifurahia pamoja na familia zao. Hivyo nikaona si vibaya kupata nafasi ya mwaka mpya kusherehekea nao, nikiwa na maana kwamba kupata kuwaona kile kidogo ambacho niko nacho kuweza kuwakabidhi, kwa sababu tu ya furaha ya kile ambacho naamini kwangu ni kikubwa, naamini kwangu ni nafasi ya pekee kukutana nao, kwa sababu sio wote ambao naweza kukutana nao, ama sio wote ambao wananiona tu kwenye ma TV, wananisikia tu kwenye ma radio, naweza kupata nafasi nao hata kusalimiana nao. So nafasi hii kwangu ni kubwa, namshukuru Mungu nimeweza kufika hapa na zawadi zangu ndogo tu ambazo nitaweza kuwakabidhi. Lakini pia kufanyika kwa jambo hili sio tu kutaka kuonekana kwa watu, bali ni kutaka kuwaambia watu kwamba tunayo nafasi ya hata weekend, tunayo nafasi hata katikati ya mwezi, tunayo nafasi hata katikati ya masiku pia kuweza kutembelea wagonjwa, kwa sababu nafikiri tunapata nafasi za kutulia nyumbani. Hivyo nafasi hizo tuzitumie vyema kuja kuwaona wagonjwa, kuja kuwapa hata kile kidogo, kwa sababu wanasema kikubwa sio maana, lakini kidogo ni maana pale ambapo utakutana na mtu na ukaweza kukimaanisha kwa udogo ule, kwa kumkabidhi na hata kumsalimu pia, kuendelea kujua afya yake inaendeleaje. So namshukuru Mungu nimeweza kupata nafasi hii Ijumaa ya leo asubuhi kuwepo hapa hospitali ya Mwananyamala.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanunua kwa Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gun boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.